Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele ni wewe mtazamaji wa D Online TV kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vizuri kama hivi, kupata mambo mazuri kama haya. Tunaendelea katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vile vile vya usiku wa mahaba. Na leo katika usiku huu wa mahaba, leo nitazungumzia ni namna gani wewe mwanaume utamvua chupi mwanamke. Kuna situation zake za kumvua chupi mwanamke wako. Sio mradi mpo kitandani tu, haupo romantic wala nini, unafika tu au mpaka mwanamke mwenyewe ajivue. Lazima ujifundishe yale mahaba ya kuleta mvuto, ya kuleta hisia zile za haraka. Kuna namna ya kumvua chupi mwanamke wako. Hiyo ni namna gani? Kwanza mkishachezeana, mmechezeana, kuna ile situation unakuta design fulani mwanamke amelegea, hajitambui hata nalolitamka kwenye mdomo wake. Umeshamchezea, kama ni lomas, kama ni viziwa, umemnyonya sana, umemshika sana kwa hisia. Kuna wanaume wengine mashallah wako vizuri, akikushika tu mwili unasisimka. Kuna wengine ndo wenzangu na mimi hao. Basi utamvua chupi pole pole, tena kwa hisia, huku unatoa vineno fulani hivi vya mapenzi, vya mvuto kwa mpenzi wako. Chochote unaweza ukaongea, baby, hivi unajisikiaje? Sini huku chupi inasogea taratibu. Vipi baby? Tayari utaona yeye mwenyewe mwanamke, utaona kamguu kama labda alilala hivi, anaona katika kuvua chupi kuna kikwazo fulani, utaona na kinyoosha kimguu yeye mwenyewe. Chupi ile itavulika taratibu, unaivua huku unampa maneno matamu. Au kama unaweza kuwa unamvua ile chupi yake huku unamnyonya denda, huku unavua taratibu, baby, uwe vipi, unajisikiaje? Ah, jamani, yaani kuna vineno fulani vya nyegenyege vya kumtia hisia mwanamke wako zaidi, mnazidi wote kutiana hisia, na yeye mwanamke hatovunga, hatokaa kimya. Kuna vijibu atakuwa na vijibu, asante baby, asante mume wangu, na enjoy hii Juma, sikuachi jamani, hii jamani Juma usije ukaniacha. Yaani kuna vi noise fulani hivi naye anaweza lazima atavileta. Basi utamvua ile chupi mpaka utamaliza kumvua chupi, utaweka pembeni. Basi ndo utaanza ile kazi ya kumwingilia, kama ni mkeo, kama ni mumeo, kama ni mkeo, kama ni mpenzi wako, basi pole pole kwa hisia, huku unaendelea kuleta maneno yale yale ya wakati ukimvua chupi yale. Unaendelea kuleta maneno mazuri, maneno matamu ya hisia. Utamwona tu mwanamke mwenyewe ananyenyua kimguu, hata hujamwambia. Yaani yale mambo sio paka kwambie nyenyua mguu. Unatumia nguvu, tumia hisia za maneno kumconvince mwanamke aweze kufanya kila kitu ambacho hata kwamba kumwambia, kwa sababu vile vitu vinatia hisia sana. Asante mtazamaji wa D Online TV. Nikukumbushe tu kuendelea kusubscribe channel yangu hii ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba.